Ambao wanahesabika kama ni watu maskini. Hawa tumependekeza serikali iwalipie shilingi 30,000 kwenye hifadhi ya jamii kila mwezi, na hili kundi likajumuisha wazee wasiojiweza, wale wote ambao tumesikia wananyanyasika kwenye mfuko wa TASAF. Tukifuata mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote, hakutakuwa na mambo ya kunyanyasika kupitia TASAF. Tutahakikisha kwamba kila mzee asiyejiweza atakuwa na pensheni maisha yake yote. Taifa la wote, taifa la wote. Tunaendelea kuikumbusha serikali ya CCM kwamba kuna uwezekano wa kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anakuwa na bima ya afya ikiwa tutakuwa na hifadhi ya jamii kwa wote. Taifa la wote, hifadhi ya jamii kwa wote. Asanteni sana Kigoma.
Asante DJ. Asante DJ. Nimlete msimlete? Sasa nawaletea mwenyekiti wa chama chetu. Umri wake umeenda juu, lakini fikra zake zinachaji kama kijana. DJ, mlete Babduni kwa hip hop. Mlete kwa hip hop. Alete kwa hip hop.
ACT Wazalendo, bado kidogo tusalimiane. ACT Wazalendo, taifa la wote. Asanteni sana. Mimi ni mwenyekiti wa sasa wa chama hiki na ni mwenyeji wa visiwani, lakini naamini watu wa Kigoma wananijua. Nilikuwa na mambo mawili kwa ufupi, na naomba muzingatie maelezo yangu. Hapa mbele yangu kumeandikwa bodi, taifa la wote, maslahi ya wote, na kila kiongozi alosimama hapa akishasema baadhi ya maneno anarudia usemi huu, au sivyo? Sasa huu ni kibwagizo chetu au ni ahadi yetu chama cha ACT Wazalendo, kama tutapewa madaraka kuongoza nchi hii, na inshallah Mungu atatupa, tunakusudia kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Na ndugu zangu, maana ya taifa maana yake ni wananchi, wananchi wote. Ukiondoa neno taifa ukaweka wananchi wote kwa maslahi ya wote. Wananchi ni wakulima, wananchi ni wavuvi, wananchi ni bodaboda, wananchi mama ntilie, wananchi ni wafanyakazi wa kila aina, na kila mmoja anajishughulisha kwa maisha yake ili aishi kama raia. Bahati mbaya tulionayo sasa, tuna miaka 60 ya utawala wa CCM, si ndio? Lakini viongozi wengi walokuja kueleza hapa wameeleza matatizo kwamba hii CCM imetugawa makundi mawili. Kundi dogo wanajiita wenye nchi, ati CCM ndio wenye nchi, na sio wengi wananchi wa Tanzania wanatuita wananchi. Maslahi yote ya nchi hii ati ya CCM, na hasara zote na mateso na kila kitu ya wananchi wanyonge. Sisi tunasema mumeshindwa kuhudumia wananchi wa nchi hii, na sisi tumekuja na ahadi kwenu kwamba kama tunapata fursa hiyo, basi tutajenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Hatutabagua. Katibu mkuu amesema hapa, hata kitambulisho cha NIDA wala si chakula, ukaratasi tu mnanyimwa. Si peke yenu. Kule Zanzibar tuna kitu kinaitwa ZAN ID, yaani kitambulisho cha ukaazi cha Wazanzibari, na si hatupewi. CCM imetugawa makundi mawili, wao na sisi, na wamejifanya rasilimali zote za nchi hii ni milki yao. Sisi tunasema kama babu zenu walipigania uhuru na babu zetu walikuwemo. Kama Mwalimu alikwenda Umoja wa Mataifa kudai uhuru wa Watanganyika, walikuwa babu zetu ndio walomsaidia senti 50 chururu sidondondo, wakamwambia nenda katudaiye uhuru wa Tanganyika. Sasa baada ya uhuru wa Tanganyika, wao wamejifanya nchi yao, ati sisi hatumo. Sasa nataka muone fahari kila mnapokwenda mtaani, taifa la wote kwa maslahi ya wote, taifa la wote. Mkulima azalishe vitu vyake, auze kwa bei inayostahiki. Mama akenda hospitali apate matibabu yanayotambulikana. Bodaboda aendeshe kibodaboda chake asipigwe magongo na askari. Mama ntilie auze chakula, ndo alicho nacho, chengine hana. Mwacheni auze ugali, wenye kuwa hawana maisha makubwa wanunue. Taifa la wote kwa maslahi ya wote. Rasilimali za nchi hii zitumike kwa maslahi ya sote. Sisi tunashangaa na kwa kweli ni miujiza jinsi CCM walivyo wa roho, ati hata zinanunuliwa na majeshi. La, mali ya nchi hii ni mali yetu sote, na sisi hatuitizami nchi hii kwa miaka 5 au 10. Tunalitizama taifa nyuma ya zile nyumba kule miaka 60, jamii hii itakuwaje? Jamii hii inahitaji kuishi maisha ya kibinadamu, maisha yenye utulivu, maisha ya kushiba. Waziri wa fedha akasema pale, tumbo halina bwana, njaa haina rafiki. Lazima watu wapate maisha yanayotambulikana, na uwezo huo tunao. Nataka kutoa mfano mmoja.
Tumepita pale Tandahimba, kila kilo 100 za korosho zinatoka Tandahimba. Wallahi hata barabara hawana, wanazichukua wanatia bei wao, wanyonge wale, hata barabara hawana. Samahani, juzi tumekwenda pale, tumetoka barabara sote tunaumwa na nyonga. Taifa la wote, maslahi ya wote. Kwa hivyo tunatazamia mkituamini, na nategemea mtatuamini kwamba nchi hii baada ya miaka 50 ijayo iwe murwa, kila mtu anaishi maisha ya kibinadamu. Na chama hiki ni chama pekee kilichokuwa kimesimama na watu wa nchi hii kutetea haki zao. Mheshimiwa Zitto, kulikuwa kesi ya watoto kutiwa mimba. Napenda kutoa mfano huu. Akatokea rais akasema, katika utawala wangu watoto waliotiwa mimba wasende shule. Mbona walotia hawakukamatwa? Taifa la wote, maslahi ya wote. Ndugu Zitto amesimama kidete wakati korosho zinachukuliwa na majeshi na pesa zao zinanyang'anywa, akasimama kutetea. Ndugu Zitto wakati wanakufa watu pale Mkuranga, akasimama kutetea kwamba lazima kuundwe tume ionekane nani aloua na kaua kwa sababu gani, na wakistahiki wapelekwe mahakamani. Tunakataa mazingira ya maisha kwamba kuna watu wana haki ya kufa na wengine wana haki ya kuishi. No, no. Sisi sote ni Watanzania, tuna haki ya kuishi kama wao CCM. Taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa hivyo tunaomba mtuamini, kwa sababu mifano tuna mingi. Ikitokea migogoro ya ardhi, tunasimama kutetea. Kumekuwa mgogoro Ngorongoro, kumekuwa migogoro kwenye huku wapi mkoa huu kule Uvinza, kuna watu wameuliwa Uvinza, ndugu Zitto kasimama. Kule Zanzibar mpaka leo tunapigania iundwe tume juu ya mauaji yaliyotokea uchaguzi wa 2020. Sisi tunasimama na watu kwa sababu watu ndio wanaozalisha mali, watu ndio wanaolima, watu ndio wanaofanya kazi, watu ndio madaktari hospitali, watu ndio nchi hii na sisi ndio watu. Babu zenu nyinyi walipigania uhuru huo ili kizazi hichi mnaonitizama waishi maisha ya maana. Bwana Mwingula akasema hapa, wengine mpaka sasa hamna kitu humu, njaa inauma, na wala hujajua ukirudi utapata wapi. Kwa nini? Kwa sababu ya siasa mbovu za chama cha CCM. Tunaomba mtuamini ili tutekeleze ahadi yetu ya taifa la wote, maslahi ya wote. Swala langu la pili, ili tufike huko kwenye taifa la wote, maslahi ya wote, lazima kuwe na uchaguzi ulio huru, wenye kuaminika na ulio wa haki. Hatuwezi kupata uchaguzi wa aina hiyo kama hatuna tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi ukifanyika 2024 kwa tume hii ya marehemu hatumtoboi. Mupo? Kwa hivyo lazima sheria ya uchaguzi ibadilishwe.
Lazima sheria ya vyama vingi ibadilishwe, lazima sheria ya mapolisi nazo zibadilishwe, zote zibadilishwe ziwe vizuri. Mwaka 2024 twende tukapige uchaguzi wa kibinadamu, wa kiungwana, wenye kuthamini watu. Tulishashauri sheria hizo zibadilishwe vipi, na maoni yetu ndiyo maoni yaliyokubalika kwamba haya ni maoni mazuri. Mheshimiwa Samia akatoa kauli kukubali, lakini mpaka sasa sheria hizo hazijaenda bungeni. Kila niliposimama namwambia Mama Samia, tafadhali tupe taratibu ya sheria hizi zitakwenda lini bungeni, zibadilishwe. Tukiingia 2024 kila mtu ajue anakwenda kugombania nafasi kwa kujua kwamba atapata haki. Na muhimu ni kwamba sheria hizi kabla mwisho wa Disemba ziwe zimebadilishwa. Wanzungu, ndugu zangu, kama baada ya hapo hazikubadilishwa, matokeo yake itakuwa kama vile tulivyofanyiwa 2020. Na sisi ACT Wazalendo tunasema hilo si hatutalikubali. Tunasimama na wananchi, sheria zibadilishwe, uchaguzi uwe huru na wa haki, na turuhusiwe kufanya siasa kama hizi tunazofanya sasa, baada ya kupiga kelele kwa muda mrefu. La mwisho, katiba. Kumekuwa na mazungumzo mengi sana juu ya katiba mpya. Katiba mpya ni hoja tuliyoibua sisi, na sisi hatukutaka katiba mpya tu, lakini hata tumeeleza kwamba kama 2014 mabadiliko ya katiba yalifeli, tunataka tujue kwa nini yalifeli. Lakini kwa nini yalifeli? Kwa sababu CCM walijua katiba ikibadilika baada ya maoni ya Warioba watakuwa hawapigi, tutawashinda juu ya meza kwenye kisanduku cha kura, wakavuruga. Sasa hata CCM wamesema wako tayari kwa katiba mpya, lakini tunaipataje katiba mpya? Tumeshauri kabla hatujazungumza katiba mpya iwe vipi, kuwe na mjadala wa kitaifa juu ya vipi katiba iwe hiyo, isiwe CCM juu, isiwe CCM idumu, kumbe ni kidumu cha pombe. Tunataka mchakato wa katiba uanze sasa, tujadiliane nchi nzima, ifahamike, wananchi wajadili wanataka vipi, ili katiba itakayopatikana iwe katiba ya wananchi, sio katiba ya CCM. Tumeeleza hata utaratibu gani ufuatwe, vipi tupate tume ya uchaguzi. Tumeeleza tume ya uchaguzi haiwezi kuteuliwa na rais ambaye yeye mwenyewe ni mshindani. Hivyo Simba na Yanga inacheza, ukamchukue rifari Simba, Yanga watakubali? Haiwezekani tume ichaguliwe na rais halafu awe rais naye ni mshindani wetu. Tunataka tume huru ilokuwa haina makucha ya dola, ili wananchi wakenda kupiga kura wakupige kura kwa kujua kwamba mambo yatakuwa ya haki na ya halali. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kigoma, namwita ndugu Zitto aje azungumze na nyinyi, huku nikiamini kwamba mtatuunga mkono kujiunga na chama cha ACT kwa sababu ni chama pekee kinachosimama na wananchi wa nchi hii katika msingi kwamba nchi hii ni yetu shirika, taifa la wote kwa maslahi ya wote. Nawashukuru sana, asanteni.
Asante DJ, asante. Asante DJ. Kwa sababu ya muda, nataka sasa tumkaribishe kiongozi, lakini hatuwezi kumkaribisha Mwami kinyonge.
Kwa hiyo subiri nije, subiri, nataka turudie mambo yale. Wote mikono juu, wote. Mwami analetwa, wote mikono juu, wote mikono juu, wote tunamkaribisha mwami, wote mikono juu. DJ nilete, tutakwenda habari ile kulia kushoto, twende DJ. Karibu mwami.
Uzalendo wangu mimi na nchi yangu mimi, nguzo yangu mimi, chama changu pekee. Uzalendo wangu mimi na nchi yangu mimi, nguzo yangu mimi na chama changu pekee.
Kushoto, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Punga mikono.
Chama changu tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa. Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Asante DJ, asante sana, asante sana DJ, asante. Wakati huu naomba tutambue uwepo wa Mohamed Shafii, mbunge wa jimbo la Chonga Pemba, tuko naye mahali hapa, lakini pia tunaye katibu wa ngome ya wazee Diarafa, naye yuko mahali hapa. Lakini pia tunaomba tuchukue nafasi hii kumwomba kiongozi wa chama awapokee wanachama waliotoka Chama cha Mapinduzi kujiunga na sisi ACT Wazalendo. Nao sio wengine, wanaongozwa na Bi Josephine Kasamali. Ninaomba uje na timu yako hapa, kiongozi akupe mkono ukabidhi hiyo kadi ili maisha yawe kwa wote ACT Wazalendo. Naomba Azizi walete. Tuokoe muda Azizi.
Uzalendo wangu mimi, nchi yangu mimi, nguzo yangu mimi, chama changu pekee. Uzalendo wangu mimi, nchi yangu mimi, nguzo yangu mimi, chama changu pekee. Wangu na chama changu tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa. Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Asante, asante.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu.
Karibu kiongozi.
Asanteni sana kwa kuamua kujiunga na chama chetu. Nashukuru sana dada kwa kuona. Asanteni sana. Sasa mnaweza mkakaa. Naamini kwamba taratibu za kuandikisha kiganjani zimeshafanyika. Naamini hilo Janet. Taratibu za kuandikisha kiganjani zimeshafanyika. Ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, habari za siku? Hatujaonana siku nyingi sana. Tangu uchaguzi hatujafanya mkutano namna hii, au sio? Nawashukuru sana kwa mapenzi ya dhati kabisa na leo kutupokea kwa wingi hapa. Lakini kabla sijaanza hotuba yangu, naomba nichukue nafasi hii kutambulisha wageni wangu ambao wamekuja kuona shughuli zetu za mikutano. Kama mnavyojua, mikutano ilizuiwa miaka mingi na tumekuwa na marafiki sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki na vile vile nje ya Afrika Mashariki ambao walikuwa wanapendelea turejee kwenye hali ya kidemokrasia. Sasa marafiki zetu wawili watatu, na huyo watatu yeye ana delegation yake, lakini wawili wametokea Nairobi. Marafiki zetu, marafiki zangu ndio marafiki zenu, au sio? Na wamekuwa pamoja nasi muda wote tuna changamoto za kidemokrasia, hawakututupa. Wamekuwa wakifuatilia, wakitushauri namna gani tunaweza kufanya ili kuimarisha demokrasia yetu. Naomba ndugu George Kegoro na ndugu Kawive kutoka Nairobi mje hapa msimame, watu wa Kigoma wawaone tu, wajue ndugu yao ana marafiki. Hawa wamesafiri jana usiku mzima kupitia boda yetu, maana ilibidi wachukie Bujumbura, wakapita boda ya Manyovu. Huyu kesha vaa t-shirt ya ACT, tumpe uraia tu kabisa. Hawa wasubiri niwe rais nimpe kabisa uraia, au sio? Na huyu ndugu yangu George, wote wawili wanatokea Nairobi, ni marafiki zangu, walisema wangependa kuona tunapomaliza awamu hii ya mikutano. George na Kawive, asanteni sana na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mgeni wangu mwingine ambaye ni jirani yetu, kama mnavyojua, sisi tupo kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki na chama chetu, moja ya msingi wake mkubwa ni kuimarisha utangamano wa Afrika Mashariki na kuimarisha umajumui wa Afrika. Tumejenga mahusiano na vyama mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika. Vyama vingine vimo kwenye serikali kama kule Zambia, kule Senegal. Vyama vingine tuko navyo kwenye upinzani, tunapambana kuhakikisha kwamba tunashika serikali ili kuleta mabadiliko katika nchi zetu. Sasa napenda kuwatambulisha kwenu kiongozi wa chama cha upinzani nchini Burundi, ndugu Agathon Rwasa, ambaye amekuja kuungana nasi katika mkutano wetu. Yeye kaja na ujumbe wake, alikuwa na mkutano wake mkuu wiki iliyopita. Sisi tulikuwa kwenye mikutano huko Matandahimba, tukatuma delegation yetu, katibu wetu wa mambo ya nje Bonifasia Mapunda alikwenda kutuwakilisha. Kaomba yeye atusalimie kidogo tu na kutambulisha wenzake ambao amekuja nao, alafu baadaye twende na mkutano. Rais Rwasa, karibu sana, uwasalimie wana Kigoma, ndugu zako hao.
Asante sana. Kigoma oye! ACT Wazalendo oye! Tanzania oye! Afrika Mashariki oye! Afrika nzima oye! Taifa la wote, hongereni Sana kwa kauli mbiu hii, nawashukuruni na pia nawapongezeni kwa sababu hii kauli kidogo inasikika. Inasikika kwa sababu gani? Mumebanwa miaka 7 hamfanyi mkutano, lakini tumshukuru sana rais wenu Mama Samia, ametambua kwamba Tanzania na wana ACT na vyama vingine mna haki sawa. Ametambua kwamba ni taifa la wote na maslahi ya wote. Ningeomba Mungu hii kauli mbiu kama mngeweza kutuazima kidogo tuipeleke huko. Tungesema ihanga rya bose au igihugu cha bose, inyungu za bose. Ya, nafikiri aliyetangulia aliyoeleza picha ile, pengine hata sehemu zingine inaweza ikawa vile vile, sio fotokopi, lakini basi tu. Kwa hiyo niwashukuruni ndugu yangu Zitto, tulikutana Zanzibar, tulikuwa na kikao cha vyama vya vilivyo kwenye TCD na Umoja wa Vyama Burundi, na tulikutana tukaongea vizuri. Nilipomweleza kwamba tunafanya mkutano wetu mkuu na kwamba tunaazimisha miaka 4 ya chama chetu kusajiliwa, akawa na shauku kuja kutuunga mkono katika shughuli hizo, lakini kwa sababu ya ratiba hii ya mizunguko aliyokuwa nayo, kama nilivyosema, akatuma ujumbe. Tunashukuru sana, na vile vile akatualika na sisi tuweze kuja tujumuike pamoja nasi nanyi, ili kesho kesho kutwa tuwe mashahidi ya mambo. Kwa hiyo tumeona wenyewe. Nadhani siku mtapenda kufanya rali ya taifa zima, sidhani kwamba mtapata uwanja wa kuweza kuwapokea ya. Lakini zaidi ya yote, zingatia ujumbe huu. Vikwazo vinaweza vikawa vingi, lakini usichoke, kwa sababu mapambano yana changamoto zake, lakini muhimu ni kujua lengo lake na upambane mpaka ulifikie. Mimi niko kwenye siasa tangu mtoto mdogo, miaka 79. Yanayonikuta tuliyopambana nayo ni mengi, lakini sijalegea, bado napambana mpaka nione kwamba maslahi ya wote yanafikiwa. Kwa hiyo nimeongozana na jamaa wenzangu, huyu anaitwa Christopher Nduwayo, alikuwa mbunge muhula uliopita Bunge la Afrika Mashariki. Kipindi hiki tumechezewa rafu, chama tawala kikateua mbunge kwa niaba yetu, tukapeleka kesi mahakama ya kanda au ya jumuiya. Kesi imesikilizwa, lakini tumesubiri mpaka leo, sijui kama watakuja kudiriki kuikata au la. Hiyo tabia tupambane, isije kuambukia watu wengine. Kama dhuluma kwetu, tusiambukize dhuluma kwa wengine jamani. Yeye anahusika na mambo ya fedha katika chama, na mwenzangu anaitwa Maraika Pamphile, ni mbunge kama mimi, tuko bungeni Bujumbura, na katika uongozi wa chama yeye ni mshauri katika ofisi yangu, na huwa anajishughulisha na mambo ya MC wakati wa mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hiyo nawashukuruni na wapongezeni, endeleeni na Mungu najua anathamini watu wake, nasikia kilio chenu, hakika atawatendea. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Agathon Rwasa na ujumbe wako. Si mmekuwa mnamsikia sikia mambo ya Burundi kule, lakini sisi tunasema Afrika Mashariki ya wote kwa maslahi ya wote, au sio? Asanteni sana ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Tangu tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu tupo kwenye mzunguko tangu ruhusa ya kufanyika kwa mikutano ya hadhara ilipoanza. Sisi tulizindua mkutano wetu pale Mbagala, Dar es Salaam tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu, na tangu wakati huo tumekuwa tukizunguka katika awamu hii ya kwanza ya mikutano. Tulianzia Mbagala kama nilivyoeleza, na kule tulizungumzia masuala ya gharama za maisha haya ambayo waziri wetu wa fedha Mvula ameyazungumza. Tukaenda Unguja kule Nungwi, na tukaenda Pemba, Tibirinzi, Chake Chake, na kule tulizungumzia hasa masuala yanayohusiana na Zanzibar, masuala ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, na masuala yanayohusiana na uwajibikaji wa serikali ya Zanzibar kwa wananchi wao. Tukaenda Tanga, masuala ambayo ameongea hapa makamu wa mwenyekiti, mambo ya hifadhi ya jamii na bima ya afya, tukayaongea Tanga. Tukatoka Tanga tukaenda Pwani, wilaya ya Rufiji, kule tukaenda kunadi usalama wa wote kwa maslahi ya wote, sababu kama mnavyofahamu katika miaka 7 ambayo hatukuwa tunafanya mikutano ya hadhara kule Pwani, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti ndio wilaya zilizoongoza kupoteza watu wengi zaidi kwenye masuala ya utekaji na mauaji. Kwa hiyo tukasema tutakapokuwa Rufiji lazima tueleze wananchi kwamba tunataka usalama wa wote, maslahi ya wote, wale watu wote waliotekwa, waliouawa, waliopotea, tunahitaji uchunguzi wa kina ufanyike ili kuweza kujua wako wapi wote kabisa, ikiwepo yule ndugu yetu wa Kibondo, ndugu Simon Kanguye, ambaye naye alipotea kwenye mazingira kama hayo. Tumetaka tume ya Jaji Chande ambayo inahusika na masuala ya criminal justice, haki jinai, ipanue mawanda yake ya uchunguzi kuhusisha pia matukio ya utekaji, matukio ya kuuawa kwa watu na matukio ya kupotea kwa watu. Lakini wakati naingia hapa Kigoma, nimeambiwa kwamba matukio hayo yameanza kuibuka tena. Nimepata taarifa za vijana watatu, mmoja wa Kahabwa mwendesha bodaboda, mwingine vijana wawili wa Mwandiga. Hawa Mwandiga toka tarehe 27 mwezi wa kwanza wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na wazee wao wameenda polisi, wameenda kwa mkuu wa wilaya, Hawapati majibu yoyote ya uhakika. Nataka watu wawili, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma na afisa usalama wa taifa wa mkoa wa Kigoma, wanisikilize kwa makini kwamba haya mambo ya kutekateka watu ni mambo ambayo yanafanywa kama hujuma, kwa kuwa ni mambo ambayo tumeanza kuyasahau, ni mambo ambayo ni mabaya, mambo ya kishamba, ni mambo ambayo Rais Samia ameagiza yasiendelee, kwamba watu wanaweza wakapotea tena hapa Kigoma. RPC na RSO, tafadhali sana, tunataka watu wetu mseme wako wapi. Tafadhali sana, na wanisikilize kwa makini. Hatutaki mambo haya yarudie katika nchi, na tafsiri yetu ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi ili kuonyesha ya wakati ule na wakati wa sasa ni sawasawa. Hatutakubali. Tunataka nchi iendeshwe kwa misingi ya sheria. Kama kuna mtu amefanya makosa, akamatwe kwa taratibu za kisheria, apate uwakilishi wa mwanasheria na ndugu na jamaa wafahamu. Hatutaki tena tuanze kudai uchunguzi kama tunavyodai Kibiti, Rufiji, Mkuranga na maeneo mengine ambao watu walitekwa. Hawa ambao wametekwa, nimepokea hizi taarifa. Tafadhali RPC, tafadhali RSO, naomba mfuatilie jambo hili, tupate taarifa watu hawa wako wapi ndani ya masaa 24 yajayo. Vinginevyo hatua tutakazozichukua tusilaumiane. Ni lazima kulinda haki za watu. Ni lazima kila mtu anapoona haki ya mtu inavunjwa akasirike. Na ndio maana tulimgombania yule bwana wa Kibondo, mwenyekiti wa halmashauri, hakuwa ACT, yule alikuwa diwani wa CCM, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri wa CCM. Lakini kwa taifa la wote, maslahi ya wote, wote tuna haki sawa. Ndio maana tumeendelea kupaza sauti kwa watu wetu wote hao, na tunaendelea kupaza sauti sasa. RPC na RSO, mnisikilize kwa makini. Hawa vijana watatu ndani ya masaa 24 naomba kufahamu wako wapi. Hiyo ni Rufiji, tuliongelea usalama wa wote, maslahi ya wote. Tukaenda Lindi kwa ndugu yangu Mchinjita, yuko hapa, baadaye nitamtambulisha. Yeye ni mwenyekiti wetu wa mkoa kule na mjumbe wa kamati kuu. Kule Lindi wana utajiri mkubwa wa gesi, lakini Lindi ni masikini. Yeye mwenyewe anasema hivyo, mimi nilimbishia. Lakini Lindi ni tajiri sana. Mkoa wa Lindi ndio ambao unatoa maslahi ya wote. Tukaenda Mtwara, mwenyekiti Duni hapa ameongea mambo ya korosho. Tukaenda Tandahimba ambao wanazalisha 60% ya korosho yote inayozalishwa hapa Tanzania. Kule tukaenda kuongelea haki za wakulima wa korosho na kusema korosho ya wote, maslahi ya wote. Tukaenda Tunduru kwa katibu mkuu wa chama chetu, kijana wetu mahiri na shupavu Ado Shaibu. Kule tukaenda kuzungumzia haki za kisiasa, masuala ya katiba, uwepo wa katiba mpya na sheria za uchaguzi kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa taifa wa chama Juma Duni Haji hapa, na baadaye mwishoni nitasisitiza maeneo hayo. Tukatoka hapo tukaenda Tabora. Pale Tabora pamoja na mambo ya elimu na kadhalika, lakini tuongelea suala zima la kuweka sheria kwenye sekta ya kilimo itakayowezesha wakulima kufaidika na kilimo. Pale tukasema wakulima, taifa la wote, maslahi ya wote, kilimo cha wote, maslahi ya wote. Na baadaye tukafanya mikutano hilo la Nguru, masuala ya TASAF yameongelewa hapa. Tukafanya mkutano Urambo, tukazungumzia haki za kidemokrasia, demokrasia ya wote, maslahi ya wote. Tukafanya mkutano Nguruka juzi, tukazungumzia masuala hayo ya katiba tena. Ilikuwa ni siku nzima ya mikutano minne. Ya juzi tukaenda Muhambwe kule kwa Bwana Masabo Kibondo, na kwenyewe tukarejea masuala ya afya na umuhimu wa afya na hifadhi ya jamii. Jana tulikuwa Kasulu, bahati mbaya mvua ikanyesha. Hawa kina Sendwe hawa walisahau kufanya kazi zetu, CCM wakaleta mvua, ikabidi tusalimu amri, tukaahirisha mkutano, tukaufanya leo asubuhi mkutano. Kwa leo hii huu ni mkutano wetu mkubwa wa pili, sababu ule wa jana wa Kasulu mvua tukaahirisha, wazee wakakasirika, kwa nini hao watu wanamchezea Mwami? Leo jua likawaka saa 1 asubuhi. Tumeacha maajabu huko Kasulu, saa 1 jua utafikiri la saa 6. Tukafanya mkutano, tumemaliza tu mkutano, mvua ikanyesha. Tukasema kweli bwana, wazee waliamua. Na leo tuko hapa manispaa ya Kigoma. Tumekuwa na mwezi mzima tuko barabarani, tunafanya kazi ya kuwaunganisha Watanzania chini ya taifa la wote, maslahi ya wote. Tunafanya kazi ya kuwaelezea Watanzania kwamba tunao uwezo wa kuwa na nchi bora tofauti na nchi inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa manispaa, huu ni mkutano wetu wa kwanza toka uchaguzi, kwa sababu tulikuwa haturuhusiwi kufanya mikutano. Tumekuwa tukifanya mikutano ya ndani tu, tena inayohusu wanachama wetu na viongozi wetu. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya waliokuwa wagombea wetu wote wa udiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji kuwashukuru sana watu wa Kigoma kwa kura nyingi mlizotupatia. Hatukwenda kwenye baraza la madiwani kwa sababu Magufuli hakutaka twende kwenye baraza la madiwani. Hatukwenda bungeni kwa sababu Magufuli hakutaka twende bungeni. Lakini nyinyi mlitupa kura za kwenda bungeni. Na CCM wanajua, dunia inajua kwamba hawakushinda hapa. Kwa hiyo sisi na haitusumbui, kwa sababu wakati tunagombea hapa mwaka 2015 tulitengeneza programu ya ujenzi wa mji wa Kigoma ya miaka 10. Hatukutazama uchaguzi.
Kigoma. Viongozi wanatazama mbali, wanasiasa wanatazama chaguzi. Sisi tuliamua kutengeneza programu ya maendeleo Kigoma kwa kuitazama Kigoma mbele, hatukutazama uchaguzi. Na mnakumbuka uchaguzi wa 2020 tuliwaletea magazeti haya, mnakumbuka? Yalieleza kila kitu ambacho tumefanya, tulichoshindwa kufanya na ambacho tutafanya. Yote yamo humu. Na licha ya kwamba hatukwenda bungeni, bado nayasimamia yatekelezwe yote yaliyomo. Yote tuliwaahidi ujenzi wa masoko mapya. Ndugu zangu wa soko la Mwanga nikawaambia tukubalianeni, mimi nimeshaandaa na utaratibu, mtapata fidia. Wakakataa. Sasa hivi wamebomolewa bila fidia. Kiongozi ni twiga msituni. Unaona wanyama pundamilia, swala, nini, wanakaa jirani na twiga, kwa sababu twiga anaona mbali, anamuona simba akiwa mbali, kwa akimuona anakimbia, na swala na pundamilia na nani wanakimbia, wanaokoa maisha yao. Mimi ni kiongozi wenu, ninapoona mbali mnisikie. Sasa walikuja wafanyabiashara wa Mwanga, ilishakuwa tule, mheshimiwa, tunaomba radhi bana, tukusikia, tusaidie, lakini sasa imeshakuwa tule, kwa sababu sisi tulipanga baada ya watu wa Mwanga kukataa tutransform Gungu, lakini kwa kuwa programu iliyokwenda ni programu ya Mwanga ndio tuliipeleka. World Bank walipokuja, sisi hawakuambia kwamba transformation sasa ni ya Gungu, wakavamia, wakabomoa, hawajalipa fidia. Sasa najua mimi kiongozi lazima nipokee malalamiko ya watu wanataka fidia yao, nitawasaidia, nitafuatilia. Ndio wajibu wa kiongozi, au sio? Huwezi kuwa kiongozi alafu sababu watu hawakusikiliza na wewe ukavizia. Tutafuatilia, tutazungumza na watu wa Benki ya Dunia na tutajadiliana kuona namna gani ya kufanya, kwa sababu jasho la mtu haliwezi kupotea hivi hivi. Lakini nimesikia kwamba jamaa zetu wa CCM kwa sababu wanajua miaka hii mitano wamebebwa kwa mbeleko na aliyowabeba hayupo tena, wameanza kupora maeneo. Nasikia wanapora mabanda ya watu kwenye masoko mbalimbali, sio Buzebazeba, Nazareti, uongo. Nasikia wanapora open spaces ambazo zimeachiwa ili kupendezesha mji, uongo. Mimi nawaonya wale ambao wanapewa hayo maeneo na CCM. CCM hapa Kigoma haipo. CCM hapa Kigoma ni mbeleko. 2025 hawapo. Yeyote atakayerubuniwa na CCM kikachukuliwa kibanda cha mtu yeye akapewa, siku tunaingia siku ya pili tunawarejeshea waliokuwa nayo. Hilo walijue, na nalisema waziwazi wajue, kwa sababu nimepata malalamiko mengi sana. Waje.
Mji wetu, tuendelee kufanya kazi ya kuimarisha mji wetu. Kule Bangwe niliacha mradi wa Benki ya Dunia wa Mwalo, na kuna maeneo ambayo watu walitupeleka mahakamani kwa ajili ya kutaka fidia kule Bangwe. Sasa nimepata taarifa kwamba mradi mpya wanaongeza maeneo. Watu wa World Bank yakishaanza mambo ya kesi, miradi wanafunga. Kwa hiyo watu wa Bangwe na viongozi wa Bangwe wawe makini, tusije tukakosa mradi ule. Ni mradi muhimu. Tulianza na Kibirizi, mwalo wa Kibirizi, tukapata fedha za LIC, Local Investment Climate, kutoka ubalozi wa Denmark, ambao pia ndio walotujengea hilo soko la mzee mtaa wa Mzee Menge hapo. Tukawaomba fedha za Bangwe, wakakosa pesa, tukaenda kuomba World Bank. Watu wa Benki ya Dunia mambo ya kesi kesi huwa wanakimbia, hawapendi kesi. Kwa hiyo watu wa Bangwe mlioko hapa mpo, mwe makini, kwa sababu hatutaki miradi hii ipotee. Juzi nimepata taarifa ya msiba wa wanafunzi wanne waliokuwa wanapita mto Luiche, wamepata ajali ya maji na ilichukua muda mrefu sana kuwapata. Wananchi wa manispaa, sisi wakati tunaondoka kwenye manispaa tuliacha mradi kabambe wa ujenzi wa daraja la mto Luiche. Wakati tunaingia kwenye manispaa tulikuta barabara inayokwenda Kagera imekatizwa. Sisi tukaongea na World Bank tukasema tuiendeleze, wakasema sasa itaishia njiani. Mtaalamu mmoja wa World Bank akaniambia, Zitto, ifikisheni hapo njiani, kwa sababu World Bank wataona aibu, itabidi watoe hela zingine kuimalizia. Kwa sisi tukaipeleka mpaka njiani, na kweli wakaona aibu, wakaleta timu wakasema, tumejenga barabara the road to nowhere, tutaleta hela zingine, tutajenga barabara na tutajenga daraja. Ndugu zetu wa CCM, miradi kama hii hawaifuatilii. Matokeo yake tunapoteza maisha ya vijana wetu. Tunaomba kuwaeleza watu wa CCM, hata kama mnajua mtaondoka ndani ya miaka miwili ijayo, angalau fuatilieni yale ambayo tumeyaacha ili watu wetu wapate neema, kwa sababu daraja lile halitatumiwa na ACT peke yake, halitatumiwa na CCM peke yake, litatumiwa na watu wenye vyama na wasio na vyama, au sio? Si ndio hivyo jamani? Daraja la wote, maslahi ya wote, au sio? Hili ni jambo ambalo pia itabidi nilifanyie ufuatiliaji mkubwa ili kuhakikisha kwamba nilisononeka sana kuona vijana wetu wanapoteza maisha kwa jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu na fedha zipo. Sio kwamba fedha hazipo, tayari mradi umepitishwa. Sisi kila tulichopanga tumeacha na fedha, hakuna ambalo tulipanga hatukuacha fedha. Ni swala la ufuatiliaji. Na mambo mengine naona yanakwenda vizuri. Tumeshaona zabuni za baadhi ya barabara kama jinsi ambavyo tulivyowaeleza kwenye gazeti. Nyinyi mkiona, wewe wale ambao mlitunza haya magazeti, ukiona tu daraja sijui mifereji imetengenezwa, wewe katiki tu, wewe katiki. Ni kazi yetu sisi. Tumeelewana vizuri? Najua CCM watajaribu kuonyesha ni wao, waonyeshe kwenye ilani yao waliahidi nini, waliahidi wapi, lakini sisi mna maandishi, mtaonyesha hili ndio ambalo ACT Wazalendo waliahidi na limepatikana na tutalifanya, na nawaahidi sisi tutaendelea kufuatilia maslahi yetu ya Kigoma hata kama hatupo ndani ya bunge. Sasa pamoja na hayo ambayo nimeeleza ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, kuna mambo ya kitaifa. Uchaguzi ule ulikuwa uchaguzi mbaya sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tangu historia ya nchi yetu. Sasa hivi bunge letu limebakia bunge la chama kimoja. 97% ya wabunge wanatoka CCM. Tumerudishwa miaka 30 nyuma. Manake mwaka 1992 ndio mfumo wa vyama vingi umeanza, ndio tulikuwa na bunge la chama kimoja. Mwaka 2020 kutokana na uporaji uliofanyika kwenye uchaguzi ule, bunge sasa ni la chama kimoja. Kulikuwa kuna mambo mengi ya baada ya uchaguzi, na tulikuwa tuna machaguo ya kufanya. Kuna watu ambao waliamua kutundika madaruga wakaachana na siasa. Kuna watu ambao waliona twende tukafanye siasa nje, wanaita opposition in exile. Sisi tuliamua kubakia ndani kufanya siasa ndani. Nimehojiwa na baadhi ya vyombo vya habari nikawaelezea hadithi ya mabalozi wa nchi tatu ambao sikuwataja. Mara baada ya uchaguzi walipata taarifa kwamba maisha yangu yako hatarini, kwa hiyo bora niondoke. Wakati huo kule Zanzibar wanachama wetu 19 wamekufa, wameuawa na vyombo vya ulinzi na usalama. Mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu ndugu Ismail Jussa tumempeleka Nairobi msibani, hospitalini. Naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Nasoro Mazrui amepigwa, hajulikani alipo. Kwa hiyo mimi nikatazama, mimi kiongozi nikimbie, wenzangu mmoja hajulikani alipo, ametekwa, mwingine yuko hospitalini amelazwa, halafu unawatazama wazee kama kina mzee Duni, wazee ambao wamesafa kwenye maisha yao, wamekaa jela zaidi ya mara moja, wamefukuzwa kazi. Huyu Duni alikuwa katibu mkuu wa wizara, halafu ilionekana ana element za upinzani, akapelekwa kuwa mwalimu wa kawaida kwenye shule ya sekondari, lakini hawakukimbia. Kuna mtu kama Maalim Seif kakaa jela, amekuwa waziri kiongozi, kapata misukosuko ya kila namna, lakini hakukimbia. Nikamwambia wale mabalozi, mimi siondoki, mimi nitabaki, ili kwanza kuhakikisha tunaokoa maisha ya watu, tunatafuta viongozi wetu, lakini pili kufanya kazi ya kuleta mabadiliko tukiwa ndani. Na nasema haya sio kwamba nawabeza waliokimbia, hapana. Mapambano na mbinu nyingi. Kwame Nkrumah alikuwa anasema one struggle many fronts. Una harakati moja, una target moja, lakini una njia tofauti tofauti za mapambano. Kwa siwabezi hata kidogo, sababu ni mbinu ya mapambano. Lakini sisi tuliamua kubaki. Lakini nyewe mnajua kawaida, baada ya uchaguzi ndani ya bunge kuna kambi ya chama tawala, mawaziri, na upande wa upinzani linaundwa baraza kivuli la mawaziri. Kama bunge lina wabunge wa kutosha wa upinzani, na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote. Lakini baada ya 2020 hatuna wabunge. Kule Pemba badala ya wabunge 18 tukapewa 4, jamaa zetu wakapewa mmoja kule Rukwa, wengine wakapewa mmoja Mtwara. Hamna wabunge, 97% ya bunge CCM huwezi kuunda kambi ya upinzani. Sisi tukaamua kutafuta wanachama wetu wenye ujuzi tofauti tofauti, tukasema tutaunda kambi ya upinzani nje ya bunge, tutaunda baraza kivuli la mawaziri. Na leo hapa kwenye mkutano huu mawaziri wengi wamekuja kwa ajili ya kuwaona watu wa Kigoma, wengine ni mara ya kwanza wamewasikia tu. Naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba mawaziri vivuli wote mje hapa ili watu wa Kigoma wawaone.
Salaam, wakaribishi amwakaribishi? Wengi wote wamekuja, wote wamefika. Haya, asante DJ. Hawa mnaona hapa ndio baraza kivuli walioweza kufika, baraza kivuli la mawaziri wa ACT Wazalendo. Kila wizara ya serikali ya Samia tumeteua mwanachama mmoja kuwa waziri kivuli kumsimamia waziri wa serikali ya Samia. Wengine hapa mmewasikia, waziri wa TAMISEMI mmemsikia, waziri wa fedha mmemsikia, waziri wa habari mmemsikia, waziri wa vijana mmemsikia, lakini ili tu muweze kuwashika vizuri, maana chama chenu hichi, tawataja mmoja mmoja. Tanzia sasa, manaibu mmekaa mbele, nataka nianze na mawaziri. Kule mwisho kuna waziri. Aha. Yule wa mwisho kabisa kule aliyevaa kofia anaitwa Isihaka Mchinjita. Yeye ni mwenyekiti wetu wa chama kule Lindi, lakini ni waziri kivuli wa nishati. Yeye ndio anayemsimamia January Makamba. Leo tu akupata nafasi ya kuongea, panaongea huyo. Wa pili ni ndugu yetu, ndugu Edgar Francis Mkosamali kutoka Kibondo kule. Yeye ni waziri kivuli wa madini, ndiye anayemsimamia Doto Biteko. Anayefuata aliongea hapa ndugu Emmanuel Mvula, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Yeye ni waziri kivuli wa fedha, ndio anayemsimamia Mwigulu Nchemba. Anayefuata alikuwa MC wetu hapa, anaitwa Janet Joel Rite. Yeye ni waziri kivuli wa maendeleo ya jamii, ndio anayemsimamia yule Dr. Gwajima, Dorothy Gwajima. Anayefuata mmemsikia aliongea hapa Kulthum Mchuchuli, na naomba nirejee yule wa kwanza kule, yeye alikuwa mgombea wetu Lindi, jimbo la Lindi mjini. Huyu wa pili yeye alikuwa kwenye timu ya kampeni ya taifa Mkosamali. Huyu wa tatu wakili, yeye anagombea uchaguzi ujao Peramiho, Songea kule. Huyu anayefuata Janet Rite, yeye ni mwenezi wa chama lakini kwao Tabora, Ulyankulu. Huyu Kulthum Mchuchuli ambaye aliongea hapa, yeye alikuwa mgombea wetu jimbo la Rufiji na alishinda, wakamnyang'anya. Baada ya hapo ananifuata hapa anaitwa Mwanaisha Mndeme, yeye ni katibu wa ngome ya vijana taifa, lakini pia ndiye waziri wetu kivuli wa Wizara ya Mashirika ya Umma, Hifadhi ya Jamii na Uwekezaji. Sisi tulitangaza baraza letu la mawaziri mwezi wa pili mwaka jana, hapakuwa na wizara ya uwekezaji. Baada ya sisi kumtangaza waziri wa uwekezaji, na Rais Samia naye ametuiga, ameunda wizara ya uwekezaji na anatangaza waziri wa uwekezaji.
kuonyesha kwamba sisi ni chama kiongozi, hata CCM wanaiga. Yeye aligombea jimbo la Kigamboni kule Dar es Salaam. Anayefuata Mwalimu Filbert Macheyeki, yeye anatokea Urambo, jimbo la Urambo Mashariki, na ndio mgombea kule Urambo Mashariki. Yeye ni waziri wa habari, mawasiliano na uchukuzi. Ndio maana ameongea mambo ya usafiri hapa, waziri wa Tanganyika. Baada ya Mwalimu Macheyeki, namruka kidogo Abdu, naenda kwa Bi Halima na Balang'anya, jimbo la jina la Kimakonde gumu hilo. Yeye ni waziri kivuli wa viwanda na biashara, anatokea Mtwara. Hajaniambia kama anagombea Mtwara mjini au la, lakini anatokea Mtwara. Anayefuata kwanza CS takuja mwisho na manaibu sasa. Mawaziri naomba mrudi nyuma kidogo ili manaibu na wenyewe waonwe na watu wa Kigoma. Huyu anatokea Nguruka, anaitwa Injinia Petro Ndolezi. Yeye ni injinia wa maji na naibu waziri wa maji, naibu waziri kivuli wa maji. Waziri wake Esther Thomas naye hakupata nafasi ya kuja. Naibu wa yule watu wa Mtwara nani? Yule naibu wa yule Makonde mwenye jina gumu na Balang'anya ni kijana wetu anaitwa Julius Masabo, yanatokea kule Muhambwe. Yeye ndio naibu waziri wa viwanda na biashara. Huyu kijana mwenye kipara mnamuona hapo, anaonekana mpole lakini mkorofi sana. Yeye anatokea Igunga, ni naibu wetu waziri wa wizara ya miundombinu, na yeye pia ni injinia. Mlisikia tulizindua makao makuu ya chama, sio? Magomeni, Dar es Salaam. Huyu ndio alisimamia ujenzi wa makao makuu ya chama. Hebu mpeni makofi mengi sana. Naibu waziri wetu wa miundombinu. Anayefuata amezungumza hapa, anaitwa Selemani Misango, yeye naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Anayefuata ni ndugu Ishika, yeye naibu waziri wa masuala ya maliasili na utalii, yeye anatokea Same. Huyo Misango anatokea Simiyu, mkoa wa Simiyu, jimbo la Busega. Huyu Ishika yeye anatokea jimbo la Same Mashariki na Same Magharibi. Anayefuatia kule mwisho kabisa yule binti anaitwa Rukaya, yeye ni naibu waziri wa kazi, waziri wa afya. Alikuwa wizara ya kazi, tukamhamishia afya, nilikuwa sijaweka sawa mahindi yangu. Rukaya Nasir yeye naibu waziri wa afya. Naposikia tunaongea mambo sijui ya nimeacha kwa wote, wizara yake, waziri wake yuko Australia sasa hivi, anaitwa Elizabeth. Wao ndio ambao wanatuongoza katika haya mapambano. Tumemaliza mawaziri na manaibu mawaziri. Sasa Idrisa njoo. Baraza lolote la mawaziri lina mtu anaitwa katibu mkuu kiongozi, chief secretary. Huyu bwana Idrisa Koreta yeye anatokea Kilwa, yeye ndio katibu mkuu kiongozi wa baraza letu kivuli la mawaziri, ni mtu wa masuala ya sera. Sasa nilimwacha Abdu Sabeni wa hapa nyumbani, nilitaka nimtambulishe rasmi. Huyu anaitwa Abdul Nondo, yeye ni naibu waziri wa kazi na amezungumza hapa, lakini ni kijana wa hapa nyumbani, na nyinyi mnajua kwamba lazima mwami awe na wami wadogo wadogo, si ndio? Ndio hawa vijana wetu tunawaandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya kuendeleza mapambano ambayo tunayafanya, iwapo sisi tutakuja kuchoka iko siku za usoni. Waziri Mkuu, makamu wetu mwenyekiti wa chama taifa ameshaongea. Sasa hawa mawaziri wote bosi wao ndio huyu. Huyu ndio waziri mkuu kivuli, yeye ndio anamsimamia Majaliwa. Baraza letu la mawaziri lina jumla ya mawaziri 25 pamoja na waziri mkuu.
Katika hao mawaziri wanawake ni 13, zaidi ya 50% ya baraza zima la mawaziri. Tunaonyesha kwamba wanawake wana. Sasa naomba mawaziri wanaume wote mrudi kwenye viti, mawaziri wanawake wabaki hapa na waziri mkuu wao. Mawaziri wanawake waliopo. Lengo letu kuonyesha hao tuliosema hawa ni wale waliopo hao, na nadhani watu wa picha wamepata picha nzuri. Hawa ni miongoni mwa hao niliowaambia mawaziri 13 wanawake katika baraza la mawaziri la watu 25. Asanteni sana. Sasa hawa ndio masuala yote yanayoibuliwa, wao ndio ambao wanafuatilia. Kwa viongozi wa chama, wa majimbo, wa mkoa, mambo yanayoibuka huku Kigoma msikae nayo. Kama ni mambo yanahusu biashara, mtafuteni waziri kivuli wa biashara. Kama ni mambo yanayohusu uvuvi, mtafuteni waziri kivuli wa uvuvi. Tunataka muda wote tuendelee kuwasemea watu, kwa sababu wajibu wetu kama chama cha siasa ni kuwasemea watu. Wakati Janet anaongea hapa, alitamka kwamba tunaye mbunge wetu kutokea Pemba, ndugu Shafi. Ndugu Shafi, ni vizuri ufike hapa watu wa Kigoma wakuone. Muone hiki chama mlipokuwa mnaanza, watu walikuwa wanawatukana, wanaambiwa chama cha Mawese, wanaambiwa chama cha Kigoma, si ndio? Leo tuko mpaka Pemba na mmesikia hapa Lindi, Mtwara, Ruvuma, si wapi. Chama hiki ndio chama pekee cha upinzani hapa nchini ambacho kinaweza kufanya ziara bara na visiwani, Tanganyika na Zanzibar. Tuna uwezo wa kufanya mikutano Zanzibar mikubwa kama hii, na tuna uwezo wa kufanya mikutano mikoa yote ya bara mikubwa kama hii. Ndio maana tumepita mikoa 8 hivi sasa. Hiki chama chenu ndugu zangu kimeshakuwa chama cha kitaifa. Msitetereke, mkilinde kama mboni ya jicho lenu, au sio? Sisi tumepanda mbegu tu, lakini mmea ume. Asante sana ndugu Shafi. Au kuwasalimia kidogo watu wa Kigoma, wape hai kidogo.
Kigoma mupo? Kigoma safi! Nataka leo wananchi wa Zanzibar, wananchi wa kisiwa la Pemba, hasa jimbo la Chonga, wajue mbunge wao leo yuko Kigoma. Sasa tunaanza. Kigoma mupo? Hii sauti imefika Nungwi, nataka ifike Pemba. Kigoma mupo? Imefika hadi Chonga. Asanteni sana wananchi wa Kigoma, tumefarijika. Kwa niaba ya wabunge na wawakilishi wa chama cha ACT Wazalendo, tunatoa neno la shukurani na tunawapa pongezi wananchi wa Kigoma kwa upendo ambao leo tunauona mliotuonesha kwa mheshimiwa wetu KC. Asanteni sana.
Nashukuru sana, asante sana. Na mambo mawili ya kumalizia, maanake najua leo kuna mpira, wananchi wanacheza leo, halafu watu wanasema kwa sababu Mwami yeye sio mwananchi, anataka kutuweka mpaka saa 2 tusione mpira. Hapana, taifa la wote, maslahi ya wote. Hata Yanga wana maslahi yao. Mtamaliza ndani ya muda saa 1 mtakwenda kuangalia mpira, wala msiwe na wasiwasi. Taifa la wote. Na mambo mawili matatu. Moja linahusu uchumi wetu wa Kigoma. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyazungumzia ni swala la ujenzi wa reli.
Mnafahamu vita tunapambana nayo mpaka reli imekuja itakuja Kigoma. Lakini jambo moja tu naomba niwaandae watu wa Kigoma. Ujenzi wa reli ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unaweza kutoa ajira nyingi za muda mfupi. Na waomba watu wa Kigoma mjiandae. Kule Tabora nimekutana na malalamiko makubwa kwamba wakandarasi wa reli hawaajiri watu wa Tabora, wamechukua wageni. Sasa ukiona mwenzao ananyolewa wewe, kwa vijana wa Kigoma muwe tayari, mjiandae kuhakikisha mnapata shughuli za kufanya kwenye mradi ili fedha ibakie hapa Kigoma. Na mimi huko mbele nitawapitia, nitazungumza na wakandarasi kuhakikisha kwamba makosa waliyofanya Tabora wasiyafanye Kigoma, ili vijana wa Kigoma muweze kupata kazi wakati wa mradi wa reli utakapokuwa unaendelea. La pili ambalo bado tuna mambo mawili tunayafanyia kazi, hatujafanikiwa kwa sababu watu wa CCM wanavuta miguu. Ujenzi wa bandari yetu ya Kigoma, tuna fedha za kutoka Japan zimeshapatikana, lakini mradi unasuasua. CCM wanavuta miguu. Sisi tutaendelea kupambana mpaka bandari yetu iweze kujengwa, iweze kuhudumia ukanda wetu huu wa maziwa makuu, Kigoma uchumi wake uweze kuinuka. Lingine ni ujenzi wa bonde la Mto Luiche. Kama mnafahamu, tulipata fedha kutoka Kuwait, lakini fedha zile mpaka sasa Wizara ya Kilimo bado inavuta miguu. Nimeshazungumza sana na Waziri Hussein Bashe na nitaendelea kuzungumza naye. Tutahakikisha mradi wetu wa umwagiliaji wa bonde la Mto Luiche unaanza kazi mara moja. Mwisho ni mambo haya ambayo anayazungumza ndugu Duni, mwenyekiti wetu wa chama, masuala ya katiba na masuala ya sheria ya uchaguzi. Watu wa CCM wanasema kwamba katiba haikupi chakula, katiba haileti maendeleo. Si kweli. Katiba ndiyo ambayo ni suluhisho la maendeleo yetu, kwa sababu mchakato wowote wa maendeleo ni mchakato wa kisiasa, lazima upite bungeni, lazima wabunge wauchangie. Kama wabunge ni wabunge ambao hawajachaguliwa, maana yake ni kwamba mchakato ule hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo suala la katiba mpya tutaendelea kulipigania, na tumeitaka serikali ya Rais Samia itengeneze utaratibu uanze rasmi mchakato ule ukwamuliwe kuanzia sasa. Lakini mambo mawili, tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama. Haya ni mambo pia tunaendelea kuyafanyia kazi. Kesho tunatimiza miaka miwili tangu Rais Samia aingie madarakani. Nilimsikia juzi alipokuwa Usa River Arusha, akasema upinzani sio uadui. Tumemsikia juzi alipokuwa Afrika ya Kusini akasema hakuna chama chenye hati miliki. Tumewatajia ziara yetu hapa, tumetembea mikoa 8 ya Tanzania bara, hatujabuguziwa hata kidogo na polisi. Kwa hili tunamshukuru, ameonyesha mabadiliko ambayo tulikuwa tunayataka. Mikutano imeruhusiwa na pia polisi wamefanya kazi yao inayostahili ya kutulinda. Hatukupata tatizo hata kidogo. Hata pale Kasulu leo tumefanya mkutano bila shida, licha ya kwamba mkutano wetu ulikuwa jana. Kwa hizi ni hatua muhimu sana za mabadiliko katika nchi yetu, lakini maneno anayoyaongea rais juu lazima yashuke chini. Maneno anayoongea rais lazima tuyaweke kwenye sheria. Suala la mikutano halipaswi kuwa hisani ya rais, ni suala la kikatiba, ni suala la kisheria. Kwa hiyo tunaisihi serikali ya Rais Samia kuhakikisha kwamba sheria ya Kuwashukuru sana. Mapenzi yangu yenu kwangu sina namna ya kuyalipa isipokuwa kuendelea kuwatumikia, kuendelea kupaza sauti ya Wanakigoma, kuendelea kuwapigania. Hili ndilo ambalo mtaendelea kulifanya. Lakini pamoja na kufanya hayo, na nyinyi nawaomba, shikeni hiki chama, kiimarisheni hiki chama. Hili ndio jukwaa letu, hili ndio jukwaa ambalo hata nitakapokuwa sipo, kwa namna yoyote ile, tutakuwa na jukwaa la kuendelea kuisemea na kuitetea Kigoma na kuwatetea Watanzania, au sio jamani? Mmefurahi? Wangapi wamefurahi? Nyosheni mikono wamefurahi. Kwa hiyo tufanye ile ya katibu mkuu ya taifa la wote, maslahi ya wote, au sio? Haya, tunaenda taifa la wote, bora kimya. Taifa la wote, taifa la wote, taifa la wote.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Sasa kuna salamu za Mwami. Mwami akiwa anashuka, naomba mtu wa mashairi aje amsomee kwa sababu nafasi ilikuwa chache. Nasoro, karibu kwa mashairi. Mwami anaweza kusikia kidogo shairi lako.
Bila kupoteza muda, hivi sasa ninaanza shairi na peperusha liandikwe jaridani, redioni kudumisha BBC hata Sudani. Najua mtamsaloka majumbani, hakuna tena, hakuna, hakuna tena, hakuna, hakuna.